Mastaa wawili wazuiliwa. Singida Fountain Gate leo wataingia uwanjani kuwavaa Simba bila wachezaji wake wawili, beki Joash Onyango na mshambuliaji Habib Kiombo. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii utakaochezwa leo Alhamisi saa 1 kamili usiku kwenye uwanja Mkwakwani Tanga. Mastaa hao ni kati ya wachezaji waliosajiliwa na Singida kwa ajili ya kukiimarisha kikosi hicho kitakachocheza Kombe la Shirikisho Afrika katika msimu 2023-24. Akizungumza na Sport Extra, kocha mkuu wa timu hiyo amesema Onyango na Kiombo hawatakuwepo katika sehemu ya wachezaji watakaocheza mchezo huo kwa sababu wamezuiliwa na Simba ambayo imewatoa kwa mkopo. Ameongeza kuwa tofauti na Onyango na Kiombo, wachezaji wengine wote watakuwepo katika mchezo huo akiwemo Thomas Ulimwengu, Dickson Ambundo, Beno Kakolanya na Gadiel Michael. Na nukuu maneno yake, Onyango na Kiombo walikuwa sehemu ya wachezaji ambao nilipanga kuwatumia, lakini imeshindikana baada ya timu yao ya Simba kuwazuia kucheza mchezo huo. Wachezaji hao wote tumewasajili kwa mkopo mwaka mmoja ambao wameubakisha huko, hivyo hatutawatumia, lakini wengine wote watakuwepo, amesema kocha huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yapania kuvunja rekodi. Wakiwa wameandika rekodi ya kutoa mataji matatu msimu 2022-23, Yanga wameweka wazi kuwa wamejipanga kuvunja rekodi hiyo. Ni Ngao ya Jamii walitoa kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba, walitoa ubingwa wa ligi na kombe la Azam Sports Federation kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa fainali uwanja Mkwakwani Tanga. Katika anga la kimataifa waligotea nafasi ya pili katika kombe la Shirikisho Afrika wakiwa ni mashuhuda wa USM Alger kutoa taji hilo kubwa Afrika. Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Yanga amesema kuwa mwanzo wa msimu mpya wanahitaji kuendelea na kasi ya kutoa makombe zaidi. Na nukuu maneno yake, tunahitaji kuendelea kutoa mataji kwa kuwa furaha ya timu ni kutoa mataji. Hilo linawezekana ikiwa tulitoa Ngao ya Jamii, ligi kisha Azam Sports Federation. Bado tuna nafasi ya kutoa kwa mara nyingine. Kinachofanyika kwa sasa kwenye kila mchezo, wachezaji wanatambua ni muhimu kujituma na kupambana kupata matokeo mazuri. Mwisho itakuwa ni kufikia malengo yetu, amesema Ali Kamwe. Leo Agosti 9, Yanga inatarajiwa kumenyana na Azam FC katika mchezo wa Ngao ya Jamii hatua nusu fainali ya kwanza katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, share pamoja na kucomment.